Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito unafanya ndivyo sivyo, hata kuona tu. Jifichi popote pale, atakunyaka tu na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya Uhead.
Uko wapi sasa hivi? Taarifa zisizo rasmi kutoka Tanga vijijini zinadai kwamba eti weekend hii hapa hii ilikuwa ni ya moto. Wanakijiji wamejikusanya, wanasherekea, wageni waalikwa kama wote. Bwana harusi wakaambiwa anatokea mjini, hajulikani ni nani. Huku na huku, huku na huku, he, ukafika muda wa bwana harusi kuja kumchukua mke wake. Mama, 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 kuja kutamaki ni superstar, ni star mkubwa Tanzania inasemekana, lakini eti sasa huku na huku, huku na huku tumejaribu sana kumfikia star huyo, lakini simu yake haishiki. Hebu ngoja nimvutie waya rafiki yake wa karibu,
Halo.
Mzee Kigogo TID.
Salama.
Dude lako jipya lina benki sana kitaani. Shikamoo bana.
Asante, asante sana. Shukuru.
Mzee Kigogo, uko Tanga?
Niko hapa hapa tu Dar es Salaam.
Ah, mimi nilijua uko Mazonge Tanga huko kwenye harusi ya Q.Chief.
Bana, mbona sijaalikwa baba?
Ah, za kunyapia nyapia zinadai kwamba rafiki yako ameenda kuoa kijijini huko.
Ah, ndio maana sijajua kumbe ni kisirisiri. Ina maana hataki kualika ndugu zake.
Itakuwa ndo hivyo.
Sio mchezo.
Vipi lakini umewahi kumuona mchumba wake Q.Chief kabla hajamuoa?
Sijawahi kumuona mimi mchumba wake.
Ah, hajawahi kukutambulisha kweli wewe? Kabla ya kuoa huyu mchumba wake wa mwisho alitakaga kujiua walipoachana.
Sijasikia habari zake mtaani zinaliki.
Najiuliza wewe ndo jembe lake, kwa nini hajakualika?
Hajanialika baba. Lakini unajua tena labda binadamu kujisahau au vile alafu kama kaenda kuoa kijijini na maana ni hataki watoto au tutoke laini zake. Sifahamu bwana.
Hapana, sijakuelewa.
Sisi sio watu wa tauni. Kama ukiona mtu anaenda kuoa kijijini, ndio sio mchezo. Bajeti imesumbua kidogo.
Bajeti imesumbua ndo maana kaenda kwa kijijini Q.Chief. Unamaanisha nini?
Kijijini maisha chini kuliko hapa tauni. Ndio kama mtu anaenda kuoa kijijini kuna gharama anaziepuka epuka, maisha ya kule ni chipu tofauti na hapa.
Basi ndo maana mzee baba mpaka leo haujaoa kwa sababu ya kuogopa mahari za mikebe ya dhahabu.
Kama mtoto ana kiki, mkebe wa dhahabu kitu gani bwana?
Uhead.